Na pia kuna kitu umekizungumzia hapa kwenye ushuhuda wako kwamba kuna sehemu ambayo ulitamani kwenda na hatimaye ukafanikiwa kwenda, panaitwa kuzimu. Na lakini kuna kwenye Biblia inaelezwa kwamba kuzimu ukienda huko hauwezi ukarudi tena, ukienda ndio moja kwa moja. Sasa hii kuzimu ambayo unaizungumza na ya kwenye Biblia vina uhusiano ama kuna tofauti?
Siwezi nikajua kama vina uhusiano au kuzimu inayotajwa na Biblia ndio hiyo niliyoenda mimi au ni nyingine, siwezi nikajua, ila isipokuwa kule nilikokwenda mimi ndiko aliko yule bwana mkubwa. Maana niliwahi kuuliza swali wakati nilikuwa nimeenda na mtu mmoja alikuwa anataka utajiri, tuliwahi kwenda kule. Sasa wakati tumerudi, nikaenda mimi peke yangu kupeleka taarifa zake kamili ofisi ya Amari kule. Baada ya kumaliza ile ziara nikafanya matembezi tu kule kule. Nikaona sehemu moja palikuwa na watu wengi wamezunguka na wako wanaimba. Nikauliza pale vipi? Akasema bwana, pale ndo alipo mzee.
Mzee kwa maana nani?
Yaani Mungu, yani Kiswahili lugha rahisi tu inatumika mzee, kwa sababu siwezi kumuita Mungu, maana wakati ule nilikuwa nikimuita Mungu. Siwezi nikamuita Mungu, ndio maana natumia Kiswahili mzee. Kwa hiyo pale ndipo alipo Mungu. Mungu huyo aliyekuwa wakimjua wao. Unaona? Na mimi nilikuwa nikimwabudu wakati ule. Kwa hiyo nilipofika pale nilitulia, nikauliza swali la pili. Sasa mbona pale wapo watu wengi na ninaona kuna watu wengine ambao wana miili kama huu wa kwangu, wale vipi? Mimi sasa nikafika pale nikaangalia kinachoendelea pale kitu gani, au nikamuona Mungu tukasalimiana. Akasema kwenda pale inawezekana, lakini kufika pale mpaka uukane ubinadamu. Nikauliza, nitakapoukana ubinadamu ni madhara yapi labda au nikiukana ubinadamu nitakuwaje? Akasema ukiukana ubinadamu huwezi ukarudi duniani tena. Huwezi kurudi duniani, utaishi huku na utafanya shughuli za huku. Kwa hiyo utakuwa unatumwa duniani labda kutengeneza ajali, ima kumchukua mtu na kumrudisha huko kuzimu. Unaona, ndivyo inavyokuwa. Lakini kama hujaukana ubinadamu, una uwezo wa kwenda kuzimu na ukarudi. Ni sawa na Mkristo kusema pengine kwamba alikuwa kwenye maombi akaona mbingu zinafunguka. Si kwamba labda zikifunguka akafika kule akatembea mbinguni akaona vitu vya mbinguni kwamba sasa ndio hatarudi tena duniani. Atayaona ya mbinguni na atarudi, atakuwepo tena duniani. Kwa hiyo kuzimu watu wanakwenda na wanarudi.
Sawa, kuna kitu ulikisema inaitwa taiyatu. Taiyatu hii maana yake ni nini?
Taiyatu ni mfumo wa ukaaji kwenye ibada.
Oh.
Na
Oh, sawa. Sawa, lakini pia ulikuwa unazungumzia kwamba kuna swala la mionzi ambayo ulikuwa unaitumia kuitoa. Hiyo mionzi hasa ni nini hiki?
mionzi ile ni macho ya jini aliyokuwa amefungwa kwenye ile shanga. Kwa hiyo ninapomfikinya ile shanga nilikuwa namaanisha kama kumshitua, kumwambia niko kazini. Kwa hiyo anapokuwa yuko kazini na kifunga mikono yangu kifuani hivi na kuwa nishamwambia yule jini niko kazini. Kwa hiyo yule anayenitazama ndiyo naye mhitaji. Kwa hiyo yule jini anapiga mionzi ya sumu kwenye macho yake yule, alafu sumu inamuingia yule mtu. Ndivyo ilivyo.
Na vidole.
Mionzi, vidole ya sijakuelewa.
Ulikuwa unasema unafanya alama hivi kwa ajili ya kutoa mionzi.
Ile vidole nilivyokuwa nikinyosha juu, hii lugha rahisi wengi wanasema kwamba ni mapembe, lakini sio mapembe. Kwamba shetani na mapembe au wale wanaofanya hivyo wanakuwa wanamaanisha kuwakilisha mapembe, hapana. Hii ni chata ambayo inafungamanishwa na yule Mungu niliyekuwa nikimwabudu mimi, ambaye nilikuwa namwambia kwamba huyo ndio Mungu na nilikuwa nikifanya ibada za namna ile. Kwa hiyo unapofanya ile nani, unaonyesha kwamba unaomba nguvu au una taarifa. Kuna kuomba nguvu au kutoa taarifa kwamba niko kwenye wakati fulani nahitaji msaada. Kwa hiyo ni sehemu ya kuhitaji nguvu au kuita. Unaweza kuwa unaita kitu kingine chenye nguvu inayofanana na ya kwako kije kikusaidie. Na
Sawa. Pia kwenye ushuhuda wako umeeleza kuhusiana na swala la mwanamke ambaye ulikuwa unamfuatilia kwa ajili ya kumuoa na jinsi ambavyo uliweza kufanikiwa kumtolea imani akakosa imani na ukafanikiwa pia kumuoa yule mtoto. Lakini pia umeeleza kuhusiana na masuala ambayo yanahusiana kutoa fedha, kwamba unaweza ukaenda sehemu fulani ukachukua pesa. Sasa kwa mtu ambaye anatakiwa kuwa salama kwenye hivyo vitu, kwamba asiguswe na hivyo vitu, pesa zake zisiibiwe ama watoto wake wasiuliwe kichawi, asitolewe kwenye hiyo imani, anatakiwa afanye nini?
Labda nizungumzie swala la kwanza juu ya imani. Wapo watu ambapo tulikwenda na marafiki zangu, nilikuwa na marafiki watatu na mimi nikiwemo hesabu ya 4, ambapo tulikuwa tunakwenda tunashindwa tunarudi kwa sababu ya imani, wakuwa na imani ambayo ni thabiti, ambao unamfuatilia mtu anakufungia mlango wa kupita, unakosa na unaweka vishawishi vingi vya kumfanya aasi, inashindikana. Kwa hiyo kwa ikishindikana, tunarudi tunatoa taarifa kwamba huyu mtu hawezekani, labda tuongezeni nguvu ya kumshinda zaidi. Kwa sababu ya imani yake anakuwa ameokoka kweli kweli, hana michanganyo. Na kitu kingine ambacho kimekuwa kikitokea kwenye warokole, kuna mtu anaweza kaomba maombi alafu akahitaji apokee majibu kwa wakati mfupi, na wengi hapo ndipo tunakuwa tukiwanasia. Anapoomba maombi ayapokee kwa muda mfupi, sisi tulikuwa tunaangalia kwenye akiba kile kipimo cha kwamba siri ya nafsi. Kipimo cha siri ya nafsi kinaangalia ya kujaao moyoni mwako, umeweka akiba gani, una ratiba ya vitu gani moyoni mwako. Unaona, tunapobaini kwamba labda umeweka swala la uchumi au swala la uzazi labda unaleta shida au swala la vitu vingine. Kwa hiyo tunachokifanya ni kusitisha ule mpango wako, kuwekea uzito na ugumu usifanikiwe, halafu tunakwenda kujiandaa kukufungulia upite kwenye mlango wa dharura ambao sio wa Mungu, upite kwenye mlango mwingine ili tukunase huku, na ukishaingia kule basi huwezi ukaja na nguvu ya Mungu wakati umeingia kwenye mkono ambao sio wa Mungu. Labda utakuja ukiwa umeshuka tayari. Kwa hiyo vile vitu utavipokea na utajisikia kufurahia sana kuvipokea, na vile vile utaanza kuviabudu vyenyewe, maana vitaanza kukushawishi. Utakuwa busy sana na uchumi, na utakapokuwa busy sana na uchumi kuna vitu vitakavyo vinapungua vya ibada na vitu vingine na nini, na kukuongezea ugumu wa utoaji. Tunafanya kitu ambacho kinakupa kila dakika kukaa na hesabu iliyo timilifu ambayo hakuna vya ziada vya kuona pengine hivi ni vya ziada. Unaona, labda ukipata fedha unakwenda unapata kiasi fulani, halafu ni hesabu yenye kufunga. Kwa hiyo hata mtu akilia shida au akawa labda kanisani wametangaza labda kuna mchango, kuna vitu vingine, wewe unabaki unajiuliza ni jinsi gani nifanye nifungue ile hesabu, nikifungua ile hesabu kitu fulani kwa nimesikifikii tena. Unaona, unakuwa unawaza mambo makubwa ambayo yako juu ya uwezo wako kila itwapo leo. Kwa hiyo ukipanda level ile unataka tena ufike tena sehemu fulani, na unapewa pesa inayolingana na kile unachokihitaji. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku utakuwa unapotea upande wa pili, unaingia upande wa mali. Kwa hiyo utabaki na mali, wokovu unaisha. Ndani hiyo kitu tukifanya.
Kwa maana nyingine ni kwamba watu ambao wamekaa kwenye wokovu zaidi na imara ni vigumu kuwafikia.
Ndio ni vigumu kuwafikia. Kama unanukuu kwenye ushuhuda wangu hapa, kuna kitu nilichokizungumza kwamba nilimtengeneza yule jini nikamwambia uangalie kivuli chake, usitembee kwenye kivuli chake. Mtu aliyeokoka kweli kweli, hata mahala anapopita nyuma yake unakuwa panakuwepo moto, kama ameokoka kweli kweli. Sasa ukimtuma jini usipompa macho ya kuona, kama ni jini wa kutengeneza. Kuna vitu vingine vinatengenezwa hapo vinapostiwa viroho kamili. Kinatengenezwa kitu hapo kinapewa roho. Na kuna jini wa kuitwa ambaye sio kazi ya mikono yako, ni jini aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu. Huyu anakuja akiwa na macho ya kuona mwenyewe. Unaona? Na kama ni sehemu ngumu anakuambia hapa siwezi kwenda. Ila wewe nenda kibinadamu, atakupa elimu ya kufanya kibinadamu. Unaona? Kuna mazingira ya kufanya ya kibinadamu na mazingira ya kwa kifanyika kwa mazingira ya nje ya kibinadamu, ya watu kutumia nguvu ya giza.
Kwa kuna wengine ambao walikuwa ni walokole lakini mlikuwa mna uwezo wa kuwaingilia bila shida yoyote.
Naam, inawezekana.
Inawezekana.
Vinategemea na ulokole wake jinsi ulivyo. Naam.
Kwa hiyo walokole hapo wanawashauri nini katika swala hilo?
Mlokole kitu ambacho anataka kukifanya awe na maombi ya kumwomba Mwenyezi Mungu, halafu asiweke shinikizo la kusema lazima nijibiwe leo. Unaweza kusema lazima nijibiwe leo. Mungu asipokupa leo, mshetani atakupa kile ulichokiomba wewe.
Kile kile.
Kile kile ulichokuwa umekiomba, ila kitakuja kwa sura nyingine tofauti na vile ulivyokitaka. Kitakuwa kinakushawishi kukutoa kwenye uwepo wa Mungu kukuweka kwenye uwepo wa kishetani. Inawezekana ukapewa kopi ya kitu. Unaona? Halafu sehemu ya pili kwenye ulokole, kitu ambacho huwa kinatokeaga ni majigambo au majivuno kwenye sekta aliyopo. Huwa kuna kitu ambacho shetani huwa anakitumia, anakuona wewe uko juu ya fulani. Sasa ya nini Huduma yako kama inabezwa sijui, yani kama vile huonekani, unafanya kazi kubwa na umeifanya eneo uliopo kung'ala, lakini sifa kama vile zinachukua fulani. Kwa hiyo anajitahidi kumponda yule fulani ashuka baki yeye kama yeye, hali ya kuwa ile roho siyo ya Mungu, inakuwa imetoka upande wa pili. Ndivyo inavyokuwa na ndivyo namna wanavyopigwa warokole. Na sehemu nyingine ambayo imekuwa ikigusa sana wainjilisti na wachungaji na watu wale wanaosimama kwenye halaiki za watu, hasa hususan kung'ala. Na hiki kitu kimegusa watu wengi na warokole na wachungaji wengi na wahubiri wengi wamenaswa kwenye sehemu hizo. Unaona mtu anaweza kuhitaji labda anafanya mkutano unakuwa hauna watu wengi na nini, labda anaombea watu miujiza kama vile nakawia, au watu yani Mungu kama hatendi vile anavyotaka yeye yule mhubiri. Unaona, kwa wakati mwingine mhubiri anakuja na matokeo kwamba nakwenda uwanjani na kwenda kwenye mkutano, nitakaposimama vile kwa ujisi ninavyosikia ujao huu, lazima leo kitokee kitu cha ajabu. Sasa anatoka kule anakuwa hakuona vile hivyo alivyotegemea. Kwa hiyo vile vitu vinamfanya kama anaingiwa na kitu cha kutamani nguvu kubwa zaidi. Anapoitamani mwisho wa siku shetani anamuingizia kiu kubwa, halafu anamuonyesha mlango wa kuipata ile nguvu. Ndipo anapopita kushoto kuipata ile nguvu na anaipata.
Na hapo hapo ndo nilikuwa nataka kukuuliza, kwa sababu kwenye ushuhuda wako umeeleza pia kwamba kuna baadhi ya viongozi wa dini ambao walikuwa wanakufuata kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kupata nguvu ama kupata uponyaji. Lakini pia wewe umeeleza kwamba baada ya kuokoka ulishawishiwa kwamba uweze kufungua kanisa ambalo utakuwa unatumia nguvu ambazo ni nyingine. Na pengine sasa utueleze hii ikoje kwa upande wa watu wanaomtumikia Mungu pia kutumikia nguvu nyingine, ikoje hii?
Yani kiwastani jinsi watu wanavyofika hatua kuitafuta nguvu nyingine watumikie pande mbili zaidi haina tofauti na hicho nilichokwisha kukieleza kwamba wengi wanatamani miujiza, na dunia yetu hii si waumini, si watu walioko nje na uumini, wanahitaji kuona. Wanahitaji kuona kuliko kusikia. Yaani kuona kunachukua nafasi kubwa kwenye maisha ya watu wa sasa hivi kuliko kumhadisia kwamba Yesu anaponya, Yesu anafanya hivi, alifanya hivi kwa viwete. Kwambia hiyo ni hadithi tunasoma kwenye vitabu. Nani alifanya hivyo? Unaona, ndo upande wa pili ambao siwezi nikapataje kwamba ni dhehebu gani, huwa wanasema kwamba ile ni kiki ya kupandia Wakristo kwamba namna ya kuwavuna watu kwamba ukifanya hivi itakuwa hivi, lakini sivyo, vitu sio sivyo. Na wale wanaosimama pale kwamba wanakuwa wamepona, wanakuwa wamekwisha kuandaliwa kwamba wanakwenda pale kwa ajili ya kuwaonyesha watu kwamba Yesu anafanya. Unaona, kwa sababu dunia tulionayo inahitaji kuona, sio kusikia. Kwa hiyo miujiza kwa dunia ya sasa hivi niseme kwamba inahiti kuliko vitu vingine. Kwa hiyo wachungaji wanajihami kupata miujiza hiyo, ndio maana wanafika hatua wanakwenda kwa waganga. Ifunge. Wanahitaji kufika hatua sasa waone vitu vikitendeka, akipanda madhabahuni akiita moto ni moto. Unaona, ayaambie mapepo kaa kimya kwanza, nafanya hivi, mapepo yanakaa kimya. Nahitaji hayo, ni wakati sasa wa mapepo piga kelele, basi apige kelele. Watu wakitazama sasa kwamba ama kweli huyu mhubiri ana Mungu. Lakini sina imani kwamba pengine kwamba kutokea kwa ishara hizo kwamba ndo kuokoka au ndo kuwa na nguvu ya Mungu. Inaweza mtu asiwe na akili cha namna hiyo, vitu vya kupiga vya miujiza, kuamuru mapepo, kuamuru mashetani na vitu vingine, lakini akawa ameokoka na ana nguvu ya Mungu. Inawezekana kabisa.
Yeah. Na watu hawa ambao wanatumia hizo nguvu kwa muda wako miaka 17 unayosema umekaa kwenye kutumikia nguvu za giza na kufanya uganga, umeangalia ni kwa asilimia ngapi, kwamba ni kwa kiwango kikubwa ama ni wachache sana wanaofanya kazi hizi?
Naweza nikasema kwamba ni kwa kiasi kikubwa, kwa sababu wapo ambao wamekwisha kuuza jina na wapo ambao hawajauza jina, bado wako chini wanatafuta nafasi ya kung'ara. Mfano, wakati mimi naingia kule kuna watu fulani siwezi nikawataja kama jina, nilikutana nao kule nikawaona na nikanipa muuliza fundi wangu akaniambia unachokiona huku kiache huku.
Unaona? Kwa hiyo tangu natoka kule sikuwahi kufika hatua namtamkia mtu. Na mwaka 2016 alitokea mhubiri Kasulu hii hii aliyekuwa anahubiri kwenye kanisa fulani, sasa nikalitamka, aliyekuwa anatumia nguvu hiyo. Nilipofika pale nilikuwa nimevaa kanzu yangu na kilemba, akanyosha mkono anatamka kwamba naona sijui nini hapa. Nilipoona ule mkono alipounyosha juu, nikaiona chata ya kule. Nilipoiona chata nikasimama, nikamkazia macho, nikamtazama, na aliponitazama huwa kuna ishara zinazo kwenye kipaji cha uso na cha kwake kuna mvutano fulani, na taiona ile mionzi. Kwa hiyo alivyonitazama aliwatuma watu waje wanichukue kule waniweke huko madhabahuni. Kwa hiyo wakaja kawatuma watu wakaja wakanichukua, nikakaa nikakaa na mimi na viongozi na mke wangu. Mke wangu amevaa hijabu yake, amefunga vizuri na ushungi wake, na mimi na kanzu yangu na kilemba changu na kafimbo kangu kapepo. Tukachukua tukaenda kukaa madhabahuni. Wakati namaliza ile ibada, nilienda nikaigamia gari yake aliyokuwa anataka kuingia, kaigamia kwenye mlango. Akaja walivyoniambia, watu vipi kulikoni, tupishe basi mtu atufungie mlango tunashindwa kutumia gari. Nikamwambia hapana, wewe huwezi ukaniambia nitoke, unaniambia nitoke kama nani? Yupo anayestahili kuniambia nitoke, sio wewe. Ndipo aliponitazama akakuta ni mimi, akaja akaniambia, akanipa salamu yangu, alinisalimia kwa kutumia ishara za vidole gumba, na mimi nikamuitikia. Aliponifanyia zile ishara nilipomuitikia, nikampisha kwenye mlango. Akawaagiza wale watu, mpeni namba yangu ya simu. Wakanipa namba yangu. Usiku saa 8, nilikuwa na imani hii saa 8 saa 9 atakuwa yuko peke yake, hayuko na watu wanaomzunguka pale. Nikampigia simu. Kaambia unaongea na yule kaka uliyekutana naye mkutanoni tuliyesalimiana. Nikamtamkia maneno ya niseme ya kikwetu kule tulikuwa tunatumia, unaona. Akanielewa, akaniambia hey kaka, unasemaje? Nilikuona ulitoa ishara ya mahitaji, ulikuwa unasemaje? Nikaambia kwa sasa nimeona vitu vilivyofanya pale mkutanoni na vihitaji na mimi. Akaniambia kwa daraja ulilonalo hujafikia kuwa na nguvu ya namna hiyo, bado uko chini. Ingia mlango fulani utapata nguvu hiyo. Nikaambia ucho umeongea wewe niingie kwenye mlango ule sawa, lakini kuna kitu nimekuona unaweka kwenye mkono nikiwa niko njiani nakuja, nahitaji na mimi unipe niweke kwenye mkono. Akasema hayo ni mafuta yanauzwa, ni mafuta yanauzwa. Nikamwambia nahitaji yanapatikana wapi? Akaniambia yanapatikana Mwananyamala, Dar es Salaam. Akanipa namba zao za wale wanaouza. Nikamwambia asante kwa kuwa umenipa namba hizo, lakini sitohitaji nizitumie namba hizo. Mimi nahitaji nikutumie wewe, nitakutumia hela kwenye simu yako, utanunua, halafu utatuma kwenye mabasi, nitapokea Kigoma mimi. Akasema basi hamna shaka. Kwa hiyo nilifanya hivyo, nikapata pesa, aliniambia 300,000, nikatuma kwenye pesa, kwenye simu yake zile pesa, akatoa, akaenda akanunulia, akatuma kwenye Adventure, nikapokea Kigoma. Nikaa natumia yale mafuta. Yeye alikuwa anapaka kwenye kiganja hapa katikati ya sigina. Kwa hiyo akinyosha au akimgusa mtu, basi yale mapepo yanafyata mkia anaondoka. Lakini kwa kuwa mimi nilikuwa natumia kwenye nia ya uganga, sio nani, nilikuwa napaka kwenye kucha hizi. Ndimo nilikuwa nikizipaka.
Sawa. Na kuna makanisa haya tumesikia wapo wengi wanaofanya hivyo, lakini unakuta wanakuwa na watu wengi na wengine wanamtumikia Mungu tu. Ina maana wote wanakuwa hawaoni kabisa na hawagundui kitu hiki.
Sijakuelewa.
Yaani kwa waumini wa kawaida ambao wako kanisani na wanamtumikia Mungu wa kweli, wao hawawezi wakagundua kwamba kuna shida yoyote hapa kanisani.
Sijakuelewa, rudia swali. Ni vigumu kuwa na Mungu wa kweli ikiwa aliyeko mbele yako hana Mungu wa kweli, kwa sababu zifuatazo. Kile anachokitengeneza kinakuwa na roho kamili, na kile anachokitengeneza ndicho unachokipokea wewe. Kwa hiyo unapokea ile nguvu alionayo yeye, na utaomba kwa formula ile anayoomba yule aliyeko mbele yako. Isipokuwa labda ungeniambia kwa mgeni aliyeingia eneo lile akiwa ametokana na kanisa lingine ambalo lina nguvu ya Mungu, anaweza kambaini kwa ishara fulani, ataiona madhabahu iko juu.
Au ataiona madhabahu kama iko chini. Ima tamuona yule mhubiri kama miguu iko juu, kichwa kiko chini, ndio shetani anajua simama pale madhabahuni. Au ataona kwenye ukuta kuna maua ya vichwa vya nyoka au umbo za nyoka kwenye ukuta wa madhabahuni, ndio ishara kumtambua mtu wa namna hiyo.
Na hakuna wakati wowote ambapo pengine wanaweza wakaadhibiwa na nguvu ya Mungu, yani nguvu ya Mungu yenyewe ikawaadhibu kwa namna yoyote ile.
Inawezekana. Niliwahi kukaa na mchungaji mmoja wa Morogoro, siwezi nikamtaja jina, labda huenda maana sijajua kwamba mapana ya hivi vitu vile itafika mpaka wapi. Aliwahi kuniambia kwamba aliwahi kumsalimia mchungaji mwenzie, alafu akamwambia huyu mbona yuko hivi? Unaona? Nafikiri mpaka wanawekeana mashaka, kuna vitu walivyoshakiana wao wenyewe kwanza binafsi. Unaona? Na baada ya muda kuna kitu kilichoendelea ambacho kilimpelekea yule mchungaji aliyekuwa na nguvu tofauti na wengine kuondoka na kuondoka. Aliahirisha ule mkutano akaondoka. Kwamba nimepigiwa simu ya dharura na rudi nyumbani. Akaondoka zake. Kwa hiyo ule mkutano hakushiriki, alirudi. Kwa hiyo ikabidi wamtafutie miongoni mwa wale waliokuwepo, akabidi sasa mtu mwingine kuhubiri pale. Vile huwa inatokea mtu kumuumbua mwenzie. Unaona? Lakini sasa vinategemeana pia na nguvu ya yule mtu. Unajua kwenye upande wa urokole na upande wa pili, hivi vitu nguvu zile ni kama zinashabihiana, zina kama zina uendano. Mfano, Biblia inasema Mungu ni roho, nao maabudu wapata kumwabudu katika roho na kweli. Sasa ukija pia kwa shetani, shetani ni roho. Kwenye maumbo ya kibinadamu huwezi kumpata, kwenye maumbo ya mnyama huwezi kumpata, isipokuwa anatokea duniani kwenye maumbo ya vitu ili aweze kufanya kazi zake. Sasa nasema kwamba zinashabihiana kwa sababu gani? Nguvu ya giza iko kwenye mwili wa mtu, nguvu ya kiroho iko kwenye mwili wa mtu. Huwezi ukazitofautisha kwamba hii ni nguvu ya giza, hii ni nguvu ya Mungu. Mpaka kwenye vitendo ndivyo kutakuwa na mashaka kwenye vitendo. Hili tendo halifanani na kwenye misingi ya Biblia, huyu atakuwa na nguvu nyingine. Unaona? Kwa hiyo asilimia kubwa, kama sio msomaji wa Biblia na sio mtu makini katika Biblia, ni vigumu kumtambua mtu mwenye nguvu hii. Ni vigumu.
Okay. Sawa. Na wakati tunaelekea mwisho wa ushuhuda huu, una kitu gani sasa cha kumwambia mtazamaji pamoja na msikilizaji kupitia ushuhuda huu? Una kitu gani cha kumshauri hasa?
Cha kumweleza cha kwanza, kabla mtu hajaingia kwenye dini, kuna wokovu na dini ni vitu viwili tofauti. Dini ni taasisi ambazo zinasajiliwa kisheria, na kila dini ina katiba na mwongozo wake. Unapohitaji kufanya maamuzi, jaribu ufanye utathmini au uchunguzi juu ya kule unakotaka kuelekea. Misingi yao itazame na Biblia, misingi yao inakubaliana na Biblia, ima iko kinyume na Biblia. Ukikuta kuna mashaka kwenye ile misingi, basi ujue na unakoelekea utakwenda kufuatana na ile misingi, na mwisho wa siku malengo uliyokuwa nayo kwa kwenda mbinguni unashtuka umemaliza safari vibaya, au umeenda kuingia kwenye safari ambayo sio tarajio lako. Kwa hiyo niwaambie kwamba msikilizaji, kabla ya kufanya maamuzi ya kuingia kwenye dini, maana wokovu unakuwa umekwisha ufanya unapotia nia kwamba unaingia unampokea Yesu, tayari huo ndio wokovu. Sasa angalia unaelekea wapi, na ibada zitakazoendelea kule zitakuwa zinamhusu Mungu au zinamhusu Mungu yupi. Kwa hiyo nimwambie kwamba mtu awe makini. Halafu pia Biblia inasema zijaribuni hizo roho muone kama zimetokana na Mungu. Nafikiri kama ni mtu msoma Biblia atatambua kwamba hiki kitu kinatokana na Mungu au hakitokani na Mungu, hata nje ya kuambiwa atatambua. Na wengi waumini wa sasa niwaambie kwamba wasijikite kuamini kitu kwa miujiza, wakite kuamini kitu kwa kulisoma neno. Neno linakubaliana na tendo lililofanyika, neno linalikataa tendo. Kama neno linakataa tendo, basi maana hiki ila kutokana na Mungu. Na kama neno linakubaliana na tendo lililotukia au tukio lililotukia, basi ni la Mungu. Si kila muujiza kwamba ni wa Mungu, hapana. Kuna miujiza mingine inatokana kwenye upande wa pili. Kwa hiyo watazamaji na wasikilizaji waelewe tu kwenye nyakati ambazo ni ngumu, zipo roho nyingi, wapo manabii wengi na mitume wengi, na wataendelea kuja zaidi ya hawa tulionao, Na watakuja kutuhitaji kufanya kazi, na wanafanya kazi pamoja na binadamu. Maana hata kama ni Mungu anahitaji mtume mwanadamu kuja kuhubiri Injili, na watakuja kwa sura hiyo hiyo na kumtambua kwamba huyu ni wa Mungu na huyu ni wa shetani kwenye vitendo. Kwenye vitendo unaisoma Biblia, unaangalia kile kitu kinachofanyika kwamba je, Biblia inakiunga mkono au iko vipi? Nafikiri hicho ndio cha msingi zaidi.
Na kwa sasa unapatikana wapi na unajishughulisha na nini na unaabudia wapi?
Kwa sasa nipo Kasulu hii, napatikana Kasulu. Mtu mwenye kunihitaji labda anaweza kanipata kwenye namba 0766221912. Hiyo ndo namba yangu
Hebu irudie.
0766221912. Hiyo ndio namba yangu. Niko katika kanisa la FPCT Kasulu mjini au Kagunga.
Kuna mtu hapa ananiuliza, ameniambia nikugusie ama nikuulizie kidogo kuhusiana na hatima ya yule mama yule ambaye uliweza kufanikiwa kumtoa kwenye tunasema kwenye njia ya wokovu na kumpeleka pembeni. Hatima yake ilikuwaje ama kufahamu tena kitu gani kiliendelea?
Hatima ya yule mama aliokoka baada ya kuwa nilifika hatua nikachukuliwa na yule mteja kwenda kule, nilikuta humu katikati tena amejiungaunga tena. Kwa hiyo alivyojiungaunga mimi nikawa nimeacha tu kumfuatilia, nikisubiria kwamba nitakapokuwa nimekamilisha zoezi langu na kwenda kumtegulia kwenye upande wa pili, afu namchukua moja kwa moja. Lakini sasa wakati nilikuwa kwenye harakati hizo hizo na mimi nikaokoka. Kwa hiyo sikuendelea kumfuatilia na wala familia yake sikuendelea kuifuatilia. Niliamua kuokoka na nikaachana na hiyo kazi. Kwa hiyo hitima yake ilitulishia hapo na hiyo mama. Na cha ziada ambacho ningekizungumza, kuna vipande ambavyo niliviacha kulingana na muda, hasa huo hususa kwenye swala la watoto wa shule wanaokwenda shule, hususa kwenye ndoa hizo kuna changamoto nyingi, niligusia kipande kidogo, na pia kuna kwenye ufugaji na miji na vitu mbalimbali ambavyo vinagusa shughuli za binadamu.
Sawa.
Huko sikugusia sana kulingana na muda. Kwa hiyo siku nikipata kibali naweza nikaamua kuizungumzia ndoa, halafu nikazungumzia familia. Kwa nini familia nyingi zinakuwa na migogoro? Kwa nini familia nyingi watoto wanakuwa sio waadilifu, sio watiifu? Ni kitu gani kinakuwa kimewakuta? Kuna vitu vinavyokuwa vinatengenezwa kwenye mazingira ya giza ambavyo inagusa huko. Unaona, mipasuko ya makanisa, ugomvi makanisani, hivi ni vitu ambavyo huwa vipo na navifahamu na niliwahi kuvigusa toka mikono yangu. Unaona, sasa kulingana na muda nafikiri Mungu akipenda tutaweza tukagusa tena kwa wakati mwingine. Na
Naam, namna hiyo msikilizaji, lakini pia we mtazamaji ambaye unatufuatilia, ni kushukuru sana sana kwa kuweza kukaa nasi katika ushuhuda siku ya leo. Kama ulivyosikia, ushuhuda wa Bwana Abdallah ni mrefu sana. Amefanya hizi kazi kwa miaka 17. Kwa hiyo isingewezekana sisi kwa kipindi kimoja tuweze kutoa mambo yote ambayo ameyafanya. Ni ushuhuda mrefu sana, lakini kama ambavyo ametoa namba yake ya simu, kama utakuwa unamhitaji, ni mtumishi wa Mungu mzuri tu, unaweza ukamwalika kanisani kwenye mikutano na maeneo mengine, akaja kutoa ushuhuda wake ama ushauri kwa lolote lile ambalo unadhani linaweza likafaa kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Kwa hiyo unaweza ukamtafuta kupitia nambari hizo na kafanya mawasiliano na huduma nzuri tu. Mimi ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu. Nikushukuru sana kwa kuweza kuwa nasi siku ya leo, na nikwambie tu ushuhuda mwingine utafuata tukipata kibali cha Mungu, na nikuombe tu endelee kufuatilia mitandao yetu, maeneo mbalimbali katika mitandao ya kijamii tunapatikana. Endelea kutufuatilia, naamini utazidi kupata mambo mengi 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 sana. Lakini pia kama na wewe una ushuhuda mkubwa kama huu, ama una ushuhuda unafanana na huu, ama ushuhuda wowote, usisite kututafuta ili tukupatie nafasi na wewe uweze kutoa ushuhuda wako kwa utukufu wa Mungu. Hakuna gharama, ni bure kabisa. Leta ushuhuda wako ili tuendelee kulitukuza jina la Mungu, jina la Yesu, na watu waweze kuokolewa kupitia ushuhuda. Asante sana, na tumefika mwisho katika siku ya leo. Tukutane katika wasaa mwingine. Endelea kukaa nasi na nikutakie siku njema. Kwa heri.